Somo ambalo nitafundisha ni kwenye mambo mawili tu. La kwanza ni habari ya mavazi ya makuhani wa Kristo, maana ya kuwa na kilemba kichwani na maana ya sisi wanaume kuweza kusali ama kuhutubu bila kufunika vichwa. Lakini la mwisho ni salamu ya Roho Mtakatifu. Mara nyingi wengi wamekuwa wakitushangaa na hata baadhi yetu kwa wale wageni ambao hatujakutana moja kwa moja, ni kwa nini labda tunafunika vichwa kwa upande wa mama. Ukweli ni kwamba lina uhusiano moja kwa moja wa kimungu. Msomaji atanisomea kitabu cha Samueli wa kwanza 17:38 hadi 39.
Samuel. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 38 hadi 39.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Mstari wa 39. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua.
Kwanza kabisa sifa la vazi la kikuhani ama vazi la utumishi ni namna ya kuvikwa utayari kwa ajili ya kutumika, lakini vazi hili pia linaweza likawa kama ulinzi kwako. Ndio maana Daudi wakati anaaga kwenda vitani kupigana, Sauli alimvisha, alimpa vazi, yani vazi maalum kwa ajili ya kwenda vitani, ili awe na uhakika wa kushinda ile vita anayokwenda kupigana. Amen, amen. Kwa hiyo ina maana Sauli alijua kabisa vazi hili litamwezesha ama litampa uwezo mkubwa zaidi ya akienda patupu. Sasa kwa sisi makuhani wa Kristo, mavazi kwanza, mavazi matakatifu yamevikwa pia ukuu ama utukufu wa kimungu, nikiwa namaanisha kwamba unaweza ukatumika ukiwa na vazi lako la kawaida na ukaonekana pia ni mtu wa kawaida. Haleluya, haleluya. Tukiachana na mambo ya kiimani, tuchukulie vazi labda la askari polisi. Haleluya. Vazi la askari polisi, polisi yule akiwa amevaa lile vazi na ile crown yake akiwa ameipiga pale, anakuwa tayari ana utiisho fulani, anakuwa tayari mtu anaweza kumwogopa, anajua muda wote yani mtu unapomwangalia unajua muda wote naweza nikachukuliwa hatua, hata kama ni ndugu yako. Akishavaa lile vazi unaona kabisa ile undugu unaanza kuyeyuka, unakuwa haupo tena, kwa sababu yeye anakuwa ni mtu wa kutii amri ama kuheshimu ile crown aliyopewa pale. Kwa hiyo kuna namna anakuwa na utiisho fulani. Kwa hiyo hata vazi la utumishi kuna utiisho fulani unakuwa nao, hata pepo linaweza kukuhofia. Ndio maana ya thamani ya vazi la kikuhani. Kwa hiyo limebeba ukuu wa Mungu. Sasa vazi la kikuhani kwanza linakufanya, linakupa ujasiri wa kwenda kutumika, linakupa ujasiri wa kwenda kufanya ile kazi ya Mungu kwa ufasaha zaidi. Unajua maandiko yanasema we unaamini kwamba Mungu ni mmoja, unatenda vyema, lakini shetani anaamini na kutetemeka. Tafsiri yake ni nini? Shetani anajua kabisa Mungu ni kweli ni mmoja. Haleluya, haleluya. Lakini hataki kuamini tu, anakuambia anaamini na kutetemeka. Kutetemeka ina maana ni kuogopa. Kutetemeka ina maana ni kuona kwamba naweza nikafanywa jambo lolote muda wowote na saa yeyote. Kwa hiyo kuna mavazi mengine ya kipepo kadhalika, unaweza ukapewa vazi tu ukavaa ukaamini kwamba ni vazi umepewa, lakini ikawa ni tofauti kabisa. Mfano mwingine ni vazi ambalo mtu mmoja aliyekuwa anatamani apate nafasi ya mkubwa wake. Haleluya.
Nafasi ya kiroho. Hawa ni watumishi wa Mungu wote wawili. Elisha alikuwa anatamani apate kitu ambacho Eliya anacho ndani yake, na akafika hatua aliomba, lakini aliomba baada ya kuambiwa. Haleluya, haleluya. Kuambiwa omba chochote kwangu, kwa sababu Elisha alikuwa ana matamanio ya kile ambacho Eliya alikuwa anakifanya. Akamwambia, nataka unipe sehemu ya roho yako maradufu. Eliya pamoja kwamba ni mtumishi wa Mungu aliye hai, lakini alimwambia mbona umeomba kitu kikubwa sana? Akampa kazi ya kufanya, akamwambia basi ukiniona naondoka unifuate niweze kukupatia. Elisha alimwinda kila eneo, akienda chooni yuko hapo mlangoni. Hakuwa anajali kuna harufu, hakuwa anajali kuna sauti yoyote inatoka, yupo karibu pale. Mpaka baadaye Eliya akaona kama ni kero. Alipoona ni kero, akamwambia mbona hivi? Akamwambia siwezi kukuacha. Ikafika wakati Eliya anapaa, wakati Elisha anamlilia, ndipo ikadondoka sehemu ya nguo zake. Nguo sasa kawaida, koti, tunaambiwa koti lake likamdondokea. Lilipomdondokea, bado lilipomdondokea hajaamini kwamba ndio sehemu ya roho yake anapewa, ili kwenda kudhibitisha, kwa sababu alivuka kwenye mto Yordani pale. Alichokifanya ili niamini, kama vile Eliya alipofanya, basi na mimi nifanye vile alichokifanya yeye. Sasa hajatamka. Eliya mwanzoni alitamka, lakini yeye Elisha hakutamka. Alichokifanya alifanya kwa vitendo na kunena. Anasema akachukua lile koti alilopewa akaacha pale maji. Yuko wapi Mungu wa Eliya? Mto ule ulipogawanyika akapita, ndiyo maana akavishwa, yani uwezo wake ukawepo, ukaambatana naye. Ndio akaona kabisa ile sehemu ya roho niliyokuwa naiomba ndio ambayo imekuwa pamoja na mimi. Na maandiko yanatueleza wazi kwamba alifanya mambo makubwa kuliko hata yale Eliya aliyokuwa anayafanya. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo tunaona vazi ni utiisho wa kimungu, vazi ni nguvu kamili ya Roho. Amen, amen. Yaani ni nguvu kamili ya Roho. Sasa ni roho ipi? Kwa wewe mwombaji, Roho Mtakatifu. Kwa wale wengine ni roho zile roho chafu ambazo zinawamiliki. Kwa nini uvae kilemba kichwani wewe mwanamke? Unavaa kilemba ili uwepo wa Mungu ukujilie juu yako. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11:5-6.
Wakorinto wa kwanza 11:5 hadi 6. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Tanzia mstari wa 4.
Ndio.
Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yu aibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yu aibisha kichwa chake. Kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
Tuendelee.
Mstari wa 6. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Mstari wa 7. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 8. Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume.
Ndio. Mwanamke anaposali ama anapohutubu anatakiwa awe na dalili za kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Sasa jaribu kuelewa hivi kwamba wewe ambaye unaabudu kichwa kikiwa wazi, ina maana malaika hawezi kukumiliki. Yaani hauruhusu, mlango yako imefungwa, hauruhusu maombi yako yapate kibali mbele za Bwana. Sijui kama unanielewa vizuri. Hauyaruhusu, yani unaomba lakini unapiga kelele. Bwana Yesu asaidie sana. Hauruhusu Mungu ayapokee maombi yako. Hauruhusu Yesu ayapokee maombi yako. Haleluya, haleluya. Ina maana unakuwa unapoteza muda katikati ya kuomba kwako, unakuwa unapoteza muda katikati ya kuimba kwako. Na pia mwanamke hatakiwi kunyolewa nywele. Sijui kama unanielewa vizuri. Hatakiwi kunyolewa nywele, yaani mwanamke hautakiwi kunyoa nywele zako. Sasa sijui kama wewe mwanamke hauna sababu ya kunyoa nywele. Najua uko jeshini labda ukiwa kwenye kozi ndio utaambiwa nyoa nywele kwa sababu ya sheria ambazo zimewekwa na lazima utii kwa sababu ya sheria, lakini hauna sababu ya kunyoa nywele, unanyoa nywele ni makosa mbele za Bwana. Bwana Yesu asaidie sana. Ni makosa. Lakini pia ukiona umenyoa nywele, yani jitahidi tu uwe basi unaficha muda wote kichwa chako. Sasa hapa kuna tofauti ya mwanamke na mwanaume. Mwanamume anapotubu hapaswi kufunika kichwa chake. Kwa hiyo mwanamama, acha kunyoa nywele. Hata kama unaona kwamba gharama ya kuhudumia nywele ni ngumu, wewe si ujipake tu, kuna mafuta ya nazi ukijipaka si nywele zako zinalainika tu vizuri. Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Kwanza kuna hata waume mnao watamani, wanatamani mtu awe na nywele natural.